Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Leo tutasalia sana kwenye uwanja wa kivita. Kubwa zaidi ni mamluki wa Kipolish, ni sehemu kubwa ya vitengo vya jeshi la Kiukraine vinavyopinga jeshi la Urusi huko Marinka, magharibi mwa Donetsk. Mfanyakazi wa kujitolea kutoka kwa moja ya vikosi vya wanamgambo wa watu DPR ambaye alijitambulisha kwa ishara yake ya simu Krasnoyarsk alithibitisha. Anasema jeshi la Ukraine limepata hasara kubwa huko Marinka na wamewaangamiza wengi. Mamluki wachache kutoka Poland wanapigana huko. Siku ya Jumatano, kaimu mkuu wa DPR Denis Pushilin alisema kwamba Marinka ilikuwa chini ya udhibiti wa jeshi la Urusi, lakini vikosi vya Ukraine vimeweza kupata nafasi katika eneo la kaya za kibinafsi nje kidogo. Hapo awali Pushilin alisisitiza kwamba jeshi la Ukraine lilikuwa na miaka 8 ya kujenga ulinzi mkali huko Marinka na sehemu nyingi za moto, mitaro kando ya nyumba za kibinafsi na vichuguu chini yao. Alisema kuwa kupata udhibiti wa jumuiya hii ilikuwa muhimu kwa kusonga mbele kuelekea Krasnogorovka, kutoka ambapo askari wa Ukraine walipiga Donetsk. Wanamgambo wa watu wa DPR wameelezea kwamba ukombozi wa Marinka ungefanya Alexandrovka, wilaya ya Petrovsky na kitongoji cha Tekstilshchik cha Donetsk isiweze kufikiwa na mazingira ya Kiukraine. Haya. Vile vile ahadi ya Poland ya kutoa mizinga Leopard kwa Ukraine inafanana na hali ya utangazaji, kwani uhamisho huo hautaathiri uhasama, anasema Vladimir Novikov, kamanda wa kikosi maalum cha kujitolea cha Troya. Anasema ninachojua Poland tayari imeipatia Ukraine mizinga 270 ya marekebisho kadhaa ambayo yalikusanywa toka nchi za mapatano ya zamani ya Warsaw, na uhamishaji uliopangwa wa Leopards ni ushahidi kwamba urithi wa urafiki na umoja wa Kisovieti umefika mwisho. Wakati umefika wa kutupa takataka za zamani za NATO. Kwa ujumla, usambazaji wa mizinga 10 ni kushuka kwa mahitaji ya Ukraine. Inaonekana zaidi kama shida ya media ya kisiasa. Kamanda huyo pia anajulikana kwa jina lake la kificho la Alabey, alisema kwenye Telegram. Novikov anasema bado haijafahamika ni marekebisho gani ya mizinga hiyo iliahidiwa kwa Ukraine. Rais wa Poland Andrzej Duda anasema Jumatano katika mkutano na waandishi wa habari pamoja na viongozi wenzake wa Ukraine na Lithuania huko Lvov kwamba Warsaw itaipa Kiev kampuni ya vifaru vya Leopard vilivyotengenezwa Ujerumani. Kulingana na Duda, taratibu na makubaliano fulani yanapaswa kukamilishwa ili uhamishaji wa tanki uendelee. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema nchi za magharibi zinapaswa kuweka kando kutoridhishwa kuhusu kusambaza mizinga kwa Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Haya, tuendelee na yaliyojiri kwenye uwanja wa kivita. Urusi itazingatia ombi la Uingereza la usaidizi katika kutafuta raia wawili wa Uingereza waliopotea kwenye eneo la mapigano huko Soledar, lakini hakuna ombi kama hilo ambalo limewasilishwa hadi sasa. Msemaji wa rais wa Urusi Dmitry Peskov amesema Alhamis. Kulingana na yeye, utayari wa Moscow kutoa usaidizi katika kutafuta raia wawili wa Uingereza waliotoweka inategemea ombi rasmi la London. Peskov anasema, ni aina gani ya usaidizi tunaweza kutoa inategemea maneno ya ombi kutoka upande wa Uingereza, lakini sijui chochote kuhusu mawasiliano yoyote hadi sasa. Mnamo Januari 11, Yevgeny Prigozhin Concord waliripoti kwamba mmoja wa raia wa Uingereza waliopotea amepatikana amekufa, na kulingana na polisi wa kitaifa wa Ukraine Andrew Bakshawa mwenye miaka 48 na Christopher Parry mwenye miaka 28 walipotea mnamo Januari 6. Mawasiliano yote nao yalipotea baada ya kuondoka Kramatorsk hadi Soledar. Kulingana na vyombo vya habari vya Uingereza, Waingereza walikuwa wakisaidia kuwahamisha raia kutoka nafasi ya wafanyakazi na mashirika sio ya kiserikali. Kwingineko, inaelezwa kwamba ugawaji wa vifaru vya Leopard kwa Kiev hautaathiri maendeleo ya jeshi la Urusi kwa Donbas. Mtaalamu wa kijeshi wa kisiasa Yan Gagin amesema kwenye kituo cha television cha Russia Dash cha Russia 1. Idadi ya mizinga inayozungumziwa ni chini ya kikosi kimoja. Haiwezekani kwamba kiasi hiki kitabadilisha sana hali kwenye mstari huu wa mbele. Haitapatikana mapema zaidi ya chemchem. Nina hakika kwamba tutafanikiwa kujenga mafanikio hadi ambapo usambazaji wa silaha hizi hautachukua nafasi yoyote, alisema Gagin, mshauri wa kaimu mkuu wa DPR. Msemaji wa kikosi cha 96 cha walinzi wa kitaifa wa Urusi Rosgav anasema kwamba usambazaji wa mizinga Leopard hautasababisha shida yoyote kwa vitengo vya Akhmat katika ukanda wa operesheni maalum ya kijeshi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Haya, tusalie kwenye uwanja wa kivita sasa.
Vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimehamisha silaha mbalimbali ikiwa ni pamoja na makombora na mifumo mingi ya kurusha roketi ambayo hapo awali waliitumia kushambulia Donetsk kuelekea Artemovsk ili kujaribu kupunguza kasi ya mashambulizi ya Urusi, anasema mbunge wa DPR Luteni Kanali Andrei Baevsky. Anasema Soledar, kama nilivyokwisha sema tayari, ilikuwa muhimu sana kwa vikosi vya Kiukraine na hifadhi ambazo zilipangwa kuchukua hatua kwa kutumia silaha na mifumo mingi ya roketi ya kurusha na silaha zingine ambazo zilitumika kuelekea Donetsk, Gorlovka na Yasinovataya zimehamishwa kwenye eneo la bahari upande wa kaskazini katika jaribio la kupunguza kasi ya kukera. Baevsky alisisitiza kuwa athari ya kuhamishwa kwa silaha za Kiukraine kutoka Donetsk tayari zinaonekana. Kwa wastani tunasema kwamba karibu mara 2-2 ya 5 chini ya makombora yanatua Donetsk, Makeyevka, Gorlovka. Hapo awali idadi hii ilisimama karibu na sheli 250 kwa siku, wakati sasa ni karibu 100. Baevsky alibainisha kuwa wazo la kukabiliana na mwelekeo wa Donetsk kwa sasa linaenea nchini Ukraine, hivyo hifadhi za Kiukraine zinahamishwa hadi Konstantinovka, Kramatorsk na Slaviansk. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Andrei Baevsky, mbunge katika bunge la Jamhuri ya Watu Donetsk na kanali wa wanamgambo wa watu, anasema Alhamis kwenye television ya Solovyov Live kwamba faida kuu ya kukamata Soledar ni fursa ya kufungua moto wa moja kwa moja kwenye Artemovsk. Anasema kuchukua udhibiti wa Soledar tunamaanisha kuona moja kwa moja barabara kuu kutoka Slaviansk hadi Artemovsk na fursa ya kuipiga risasi moja kwa moja. Baevsky pia alisema udhibiti wa Soledar ulikuwa muhimu kutokana na mtazamo wa kutenganisha Artemovsk na inamaanisha kukatwa kwa njia za usambazaji kwa kikundi cha Artemovsk na kukatwa kwa fursa zote za kuipatia wafanyakazi na risasi. Alieleza Soledar kama hatua muhimu katika shambulio la Artemovsk. Nikupeleke kwenye ikulu ya Urusi. Huko ni kwamba msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amelipongeza jeshi siku ya Alhamis kwa hatua yao huko Soledar ya kujitolea na ya kishujaa, lakini akasema kazi kubwa bado haijafanywa na kwamba ni mapema sana kusherehekea. Nikimnukuu anasema kwa hakika juhudi kubwa zilifanywa huko Soledar na hatua hizo zilikuwa za kujitolea kabisa na za kishujaa, sio tu katika Soledar lakini katika maeneo mengi ambapo operation za kukera zinaendelea na zitaendelea. Walakini msemaji wa Kremlin alionya kazi nyingi bado ziko mbele na ni mapema sana kuacha au kusugua mikono yetu, kwani bado kuna kazi kubwa ya kufanya. Siku ya Jumatano, mfanyabiashara wa Urusi Yevgeny Prigozhin alisema kwamba wapiganaji wake wa Wagner walikuwa wameidhibiti Soledar. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi Igor Konashenkov aliripoti kuwa wanajeshi wa Urusi wameizuia Soledar. Shukran kwa Babe Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.